Pengine wewe na Jux kwa sasa hivi hamko sawa, na ndio maana kulitokea kuna hizo kuonekana kwamba okay, Marioo kaonekana kashirikiana na Alikiba, basi mi Jux naenda kushirikiana na Diamond, tunatoa ngoma and then ushindani unakuwa hivyo.
Ah.
Iko hivyo au kama ambavyo watu wanaona wanaongea au ikoje?
Hapana, iko hivyo. Mimi na Jux ni familia. Oh, wanasemaga brother from another mother ndo Jux sasa kwangu mimi, unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kugombana naye kabisa.
So far ilivyotoka Enjoy kwa upande wako, baada ya kuisikia kwa mara ya kwanza, ulimwambia kitu gani Jux? Kwa sababu ndo kipindi ambacho Enjoy imetoka, Sumu pia imetoka, na unasema kwamba usingeweza kuwa upande huu kwa sababu ni mshikaji wako, ni familia, ametoa ngoma mpya. Ila ulivyoisikia kwa mara ya kwanza Enjoy, ulikuwa na comment gani kwa Jux?
Ah, kali kwa sababu hata ngoma ilivyokuwa imetengenezwa mimi nilikuwepo pia.
Okay.
Studio nilikuta, nilisikiliza, hata Simba Votia Verse pia nilisikiliza, ngambia hii dude ya hatari, unaelewa.
Okay.
Lakini wakati wa kurelease ngoma zilikuja kuoana, mimi nikaona ndugu yangu hapa niko klabuni sasa hivi. Sisi timu ya taifa. Tunaelewa vizuri.
Oh, yeah.
Timu ya taifa tuko nyumbani, tuko pamoja, lakini kwenye klabu mimi niko kama niko Yanga huko Simba, lazima nishinde.
Okay.
Yeah.
Tunasema kwamba lile tukiliangalia, yani sisi ambao watu ambao tumesoma sanaa, yani tukiangalia picha tunawekewa huku, tunawekewa huku vifungo, tunaangalia kuna kimoja kama kimefoka kidogo, tukiangalia na hichi tukasema hii bana itakuwa badi badi badi.
Yeah. Kwa hiyo kawaida wewe mwenyewe tukiangalia unaona kabisa kwa mimi na hatuwezi kubaliana kwa sababu ule mwili nyumba. Mimi nyenyewe kama unavyoniona hapa ndo nimeanza kujipata pata. Kwa hiyo yeye tu nahisi alipenda ile design na nini kwa ameitengeneza hapo.
Ndio mpaka kwenye upande wa viatu, kwa sababu hata viatu ilionekana vya kwako vilikuwa ni vyeusi na I think vyeupe
Viatu no, viatu vangu mimi vile ni Fendi vina F. Kwenye zile soli kuna F.
na yeye,
Yeye vya kwake sijui ni gani. Au bendi.
kwa sababu niliona hata Idris Sultani pia aliweka akasema
Hata hivyo hatuwezi kuvaliana viatu. Mimi navaa namba 40, anavaa namba 43. Tunavaliana vipi?
okay.
Yes. Kwa hiyo unaelewa namna ambavyo unajua yule ni mtu
Okay. Au styles.
So idea ya outfit ilitoka kwako?
mzima. Hapana.
Okay.
Hapana. Unajua yule ni kashakuwa blaza. Unaelewa vizuri. Na wako mablaza ambao ndio michongo yao na nini, unaelewa kwenye masuala ya kuweka na nini, lakini yeye ni mtu ambaye hako na style yake. So kuna namna ambavyo alitaka kubadilika, ndio kipindi ambacho tuko pamoja na nini, so ananiangalia pia ninavyoweka vitu.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo itakuwa kwenye situation kama hiyo, lakini sikushiriki sio kwenye kusema si weka hivi au nini, unajua, unaelewa?
Si tukajua bro yule hapo yule.